Nadhani najua ndugu yangu sasa hivi hapa wao ndio wamevunja mkataba. Kikubwa mtu atafuta wao, kwa sababu nadhamini kwamba timu kwamba unaposema performance sio nzuri, kiamini kama performance haijawa nzuri, kwa sababu kama una pointi 7, kuna watu kama watatu wana pointi 7, kuna watu kama watatu wana pointi 8, wengine 9, wengine 10. Ina maana unashinda mechi mfano ya kesho unapata pointi 10. Sasa tofauti iko wapi ndugu yangu kwa mchezo mmoja kusema timu iko hali mbaya? Sasa wao ndio wamevunja mkataba. Mimi nitakaa mezani na mtu yote kufikia makubaliano. Makubaliano ni kwamba ungekaa mezani kwa kubaliana kwamba bwana mnavunja mkataba, bwana tumekubaliana vipi, tunalipana hivi, tunalipana hivi, tunalipana hivi. Yote haya tulizungumza, wao ndio wamevunja mkataba. Na jana wametoa barua yangu juzi jioni, jana nikaondoka zangu. Hakuna kingine, akanipa nauli nikatembea. So mimi nangojea kwamba huo mkataba aliovunja, je, wana haki zangu, stahiki zangu wananilipaje? Ndio nasubiria hiyo.
Ah,
Lakini kwa upande wa timu nadhani kwa performance, lazima performance ilikuwa ina change. Na nyinyi wenyewe mashahidi mmejionea. Kadri timu inavyokwenda timu ilikuwa inabadilika. Timu haikuwa na maandalizi mazuri, timu hawatu point wachezaji kwenye usajili, timu walipata mechi za kirafiki. Wewe unasema unataka kushika nafasi ya 4 au ya 5, unashikaje nafasi ya 4 au ya 5 katika mazingira kama hayo? Hebu niambie ndugu yangu. Huo ndio kweli. Baada alipelekeza kempu hiyo Zanzibar au bara au Dar es Salaam. Kwa bahati mbaya kempu haikufanyika. Baada alipelekeza wachezaji kabla ya kuondoka ambao wanatakiwa wachukuliwe. Kwa bahati mbaya hawakuchukuliwa. Narudi mimi kutoka nje ya nchi, nafika pale Prison ambao walihitaji kwenye nje ya nchi, na nilifika pale wakaniambia uwazi, kunificha kwamba hatuna hela. Kwa hiyo sajili ambao tunaona ambao watakatusaidia saidia angalau sasa nikijua kwamba watakuwa wavumilivu kwa maina yote ya matokeo yatakayotokea, kwamba walisajiliwa, walisema wenyewe kwamba hawana hela, na hata mambo ya kempu haya yalishindikana kwa sababu ilikuwa hakuna hela. Sasa unategemea nini ndugu yangu hapo unachofuata? Leo unasema unamhukumu kocha kwamba hakupata matokeo mazuri, unamwambia kocha ajieleze, kocha aeleze sababu kwa nini watu wengine hawachezi. Hivi inaingia akilini kweli hiyo?
Unaweza kuwa unajutia kwamba kwa nini uliamua kwenda Tanzania Prisons kwa muda wako ambao umekuwepo pale kwenye timu?
Sijutii sasa kwa sababu wao mimi najua kwamba watakuwa wavumilivu kutokana na jinsi ambavyo wanasajili timu. Watakuwa wavumilivu kutokana na jinsi ambavyo wamefanya maandalizi ya timu. Sasa hakuna maandalizi aina yoyote tuliyofanya. Hakuna mechi za kirafiki sana tulizopata kama timu zote ambazo zimefanya. Leo hii tunashindana na timu ambazo zimefanya usajili. Hizo timu ambazo zimefanya usajili zina pointi 7, zina pointi 8, zina pointi 9, zina pointi 10. Tofauti ya pointi 7, pointi 9, pointi 10, hebu niambie wewe kama mwandishi wa habari, tofauti yake ni nini hapo? Na wao wenzetu wamefanya usajili, wamepointi wachezaji, wameweka camp wengine Zanzibar, Dar es Salaam, wapi? Wewe hujafanya chochote katika hayo. Leo wewe unamhukumu kocha. Katika lipi sasa? Katika lipi? Tuongee ukweli.
Okay. Kwa hiyo bila shaka unahisi umeonewa kwenye maamuzi ambayo yamefanywa na uongozi wa timu.
Haikuwa sahihi kwa sababu niliwaambia kesho na bado siku mbili. Timu nimeandaa mimi mwenyewe. Nimeandaa kila kitu mwenyewe. Mpaka jana naondoka zangu. Nimeandaa mimi timu. Mechi kesho, kesho mechi. Sasa unaniondoa kwenye timu kwa kipi sasa? Subiri uone baada ya matokeo ya mechi mbili za nyumbani, na niwaambia ile mama yule ambaye ni mama Mnawa, si ambaye ndio mkuu yuko Dodoma huko. Sababu yuko Dodoma, yuko mbali, anapiga simu tu. Niwaambia tuone mechi baada ya mechi mbili hizi, basi tutajua kufanya nini. Na mimi mwenyewe sipendi kukaa sehemu ambayo kwa sababu sijawahi kushika timu daraja. Sipendi kukaa timu ambayo performance mbovu niongee kukaa. Kama napata matokeo mabovu kwenye mechi zangu mbili hizi, basi mimi najua nitatoa uamuzi wangu. Sasa wao kabla ya mimi mechi mbili hazijafika, wametoa uamuzi wao. Timu wao ndio wamevunja mkataba, nikijua kwamba timu maendeleo yapo. Sijafungwa ndani ya mfululizo mechi tatu mfululizo nimefungwa, ukaambia timu umefanya vibaya.
Okay, ni kiasi gani cha pesa ambacho wanatakiwa kukupatia kwa kukuvunjia mkataba?
Mimi nasema hayo yote hatujaongea, wataongea wao kwa sababu wao ndio wamevunja mkataba na mimi ni kwenye mkataba ambao ni wa mwaka mmoja. So kwa sababu hawajaongea na mimi kwa maana watafanyaje, watanilipaje, au tutalipana vipi, au pale itakuwa hivi, itakuwa hivi. Hawajaambia lolote. Wao wameamua, watu wa juu kule Dodoma ndio wanaoamua kwa mambo kwa wale jamaa waliotuambia pale. Ni kama vile wameamrishwa, timizeni hili, mpeni barua yake kocha aondoke zake. Sasa kwa hiyo na mimi nasubiria sasa hawa Dodoma ambao wameamua haya, basi mwisho wa siku nategemea kwamba nitakaa, watanipigia simu tuone wananilipaje katika malipo yangu, stahiki zangu.
Sawa. Na sasa tutarajie nini kutokea kwako baada ya kuondoka ndani ya klabu ya Tanzania Prisons?
Sasa utatarajia nini ndugu yangu? Ni mapema mno kuzungumza sasa hivi mno.
Yeah.
Ligi ndio kwanza inakuja inapamba moto hii. Leo tunaingia si mechi ya 10 nadhani. So tusubiri tuone mbele ya safari kwa sababu timu ligi iko daraja la kwanza, iko ligi kuu, wewe unaangalia upepo utakwendaje.
Sawa, basi tunashukuru sana kwa muda wako kuwepo Mbeya teacher, na tunakutakia kila la heri katika majukumu yanayofuata.
Shukrani sana ndugu yangu, shukrani sana.